Leo nataka niwaoneshe jinsi gani mjini tunaibaga kwa kutumia madini. Yaani tunakuuzia madini fake na tunakuibia alafu safi. Madini haya hapa, waoneshe mwanangu. Mzigo huu hapa. Huu hapa. Ni vioo ni nini utajua wewe, ila sisi haya ni madini na tunakuibia. Ngoja nikuoneshe jinsi tunavyoibia na hatukamatwi. Twenzetu mwanangu. Mbona unamwaga mzigo?
Madini unamaliza haya.
Twende tukawapige watu sisi hao. Leo ni kuiba tu.
Kaka, samani, samani. Nakuomba samani kidogo. Samani, samani. Za saizi.
Salama vipi?
Kwema.
Kwema.
Sasa sikia kaka, mimi naitwa Utimbi. Nimetokea kijijini, nimeleta, nina mzigo nataka unipeleke dukani. Wapi? Mimi nimekuamini sana. Wa madini. Naomba nisaidie kama kuna sehemu unajua wanauza unipeleke. Nisaidie sana, nitakupa hata milioni 10.
Sasa sikia kakangu. Au umesema hayo madini?
Madini kaka. Na kama ukinisaidia nakupa hizo milioni 10 tu. Naomba nisaidie sana. Usiwe naogopa matapeli hapa mjini wananiambia.
Sasa sikia, wewe usijali.
Ndio.
Kuwa na amani kabisa. Sema mimi sio mzoefu sana na haya mambo ya madini haya. Ila kwa kuwa umeniomba mimi msaada, tutashirikiana mimi na wewe mpaka tuyauze.
Nitashukuru sana. Yaani mimi kabisa nitakupa. Yaani naomba unisaidie hivyo twende tu kaka yangu.
Wewe usijali. Wewe usijali. Kikubwa tu hiyo riziki yangu na mimi unipe.
Oa shwari jamani.
Shwari.
Safi vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unyama.
Unyama.
Full. Naona kama mnaongea biashara fulani hivi.
Unamjua huyo? Hamna. Hamna.
Semeni basi, mnaweza jua mtu anakusaidiaje hapa mjini, matapeli wengi.
Kwani kaka wewe ni mwenyeji hapa?
Mimi mwenyeji hapa, kuna shida gani?
Huyu bwana huyu mgeni.
Haya ndio.
Huyu mgeni sema amekuja na biashara yake.
Nina madini hapa.
Madini?
Naomba unisaidie.
Mtu.
Huyu mgeni ana madini.
Naomba nimsaidie sana.
Haya yenyewe.
Nitakupa kama nikiuza nakupa milioni 10 na kaka nakupa ile milioni 10. Saidieni
Oa, unafahamu unapouza madini?
Mimi sipafahamu bro.
Sasa yani hapa umepata bahati umekutana na sisi. Ngoja tuongee kidogo, tuone sehemu gani ambayo tunaweza tukakupeleka ukafanya biashara kwa uhuru na kwa amani, usiibiwe. Hem, njoo hivi mwanangu.
mimi sawa, mimi nashukuru.
Wewe kuwa na amani.
Watu subiri tu hapo hapo.
Haya kaka.
Sasa hapa mjini. Sawa? Hapa mjini.
Mjini.
Yale ni madini kabisa. Yaani si umemtoa wapi huyo mtu?
Mimi kaniita tu, simfahamu wala nini.
Oa, yale madini kwa uzoefu wangu. Mimi sio mzoefu sana wa madini, ila yale milioni 150, 200. Umeshaona sasa yule anavyoonekana kabisa yule hajui chochote. Umeshaona, afu hapa mgeni. Sasa si wa mjini, hii bahati yetu. Hapa sikia cha kufanya. Sawa? Tunachukua yale madini, tunaenda tunauza mimi na wewe. Yale ni milioni 200, 150.
Ndio.
Mimi bro, kwa kuwa nimekutana naye mimi hata ukinipa milioni 50 sio mbaya.
Mimi nachukua milioni 100 sasa. Hilo hakuna tabu, hakuna tabu.
Umeona? Cha msingi tu hapa mimi na wewe tuaminiane. Umeshaona? Tusigeukane. Mimi tunafanya juu chini, tunaondoka na ile madini kama tunaenda kuyauza. Alafu mimi nakuamini. Sawa, utakaa naye wewe, alafu tunaenda tunauza, tunagawana mimi na wewe, yule aweze akatupata hapa mjini.
Hilo hakuna shida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Sasa tulikuwa tunawaza hapa, ujue mwanangu yeye alikuwa anajua kuna wale masonala wa hapa chini. Sawa, lakini sasa hao hapa hawatoi hela nzuri.
Ndio.
Halafu wizi wizi, yani wanaweza kupeleka madini wakakubadilishia.
Mimi sitaki wizi kaka.
Hapa mtaa wa pili kuna wale wananunua madini kabisa ambao wenyewe wanasafirisha naenda Canada. Lakini shida ni moja, kama tukisema twende wote na wakisha kuona hivi muonekano afu akatuona wengi, tuna wasiwasi. Huenda wakanunua, afu kuna wale watu waga unajua wanafuatilia watu, mara njiani wamekuteka, wamefanya nini.
Kweli kabisa.
Sasa wewe unaonekana mtu wa Mungu sana, alafu umetuamini, hatuwezi kukufanyia hivyo.
Kweli.
Kwa kitu tunachoona ni bora, si ndio?
Ndio.
Twende, kwa kuwa umemwamini huyu, haina shida. Sisi tunaweza tukaenda, sawa, tukakuacha hapa, tukauza, tukakuletea ili wale watu hata wakituona wakitufuatilia sisi wa mjini hapa hapa tunajua namna ya kumalizana, si ndio hivyo mwanangu?
Hilo ni sahihi kabisa unasema.
Ila mniachie hata vitu. Mimi
Wewe usiwe na wasiwasi. Vyovyote unavyotaka, ukitaka aende mmoja safi, ukitaka bro, mimi nasali, mimi simu zangu hizi hapa mbili, naweza nikakuachia.
Unanipa?
Ukitaka mimi nibaki, huyu aende, sawa.
Haya.
Hakuna tabu.
Mwende tu wote, mwe mnaelekezana. Sasa Hizi si mbona bado kaka?
Sikiliza, una shilingi ngapi hapo mwanangu?
Mimi hapa na hela kidogo kwenye waleti. Nipe tu.
Sikia. Ila vitambulisho si tunarudi.
Tunarudi.
Kama una simu pia mwache. Yaani kikubwa sisi hatutaki kumuibia mtu. Si tunarudi. Issue ni kwamba tunarudi.
Mi nawasubiri tu.
Sasa wewe leta.
Kaka, naomba mfanye uaminifu.
Sisi mwanetu.
Ngoja tu nishike, hakuna.
Yaangalie kwanza ni yenyewe, si ndio? Weka sasa watu wasije wakatuona.
Madini.
Jamani kaka, nimekuamini wewe sana. Naomba unisaidie.
Oh, sijali. Sisi tumekuachia mali. Wewe umeniamini.
Kama una wasiwasi ni wewe, tunaweza tukaenda wote. Ila sisi wasiwasi wetu ni kwamba unaweza ukapata hela usifike nyumbani.
Mimi sitaki, mimi nawasubiri.
Na tunajua una familia.
Ninayo kaka, baba yupo, shangazi.
Simu zetu hapo. Anza mimi kuna bosi wangu, unajua mimi nafanya kazi wizara ya afya pia. Kwanza akapiga mtu imeandikwa afisa, usipokee. Iache tu hivyo hivyo.
Ipi nipokee au
Ah, leo usipokee tu, huwezi ache.
Ya kwangu mimi pokea, ya kwangu tu pokea, mwambie.
Wengine wanaweza kuwa wametuona hivyo wanatupigia ndo wanataka watuteke, si unajua tena.
Kweli.
jamani jamani.
Atakaye kuuliza chochote mwambie hujui kitu.
Mna begi la kuweka hela?
Wanatupa huko huko.
Kule kule.
Wewe usijali, wewe usijali,
Wala usijali.
Sawa sawa.
wewe usijali.
Tunarudi, si ndio?
Sawa, muwai basi.
Tunarudi.
Sawa, nawasubiri hapa.
Wewe tusubiri, usijali.
Sawa kaka, nawaamini.
Tunarudi.
Sawa sawa.
Sasa oya, sikiza sasa. Huku mimi hatuwezi kwenda wote, unaelewa? Kwa sababu mimi hapa kuna wana kibao, afu mambo ya madeni madeni, afu akishatuona hivi wanaweza kaanza kutufuatilia, unajua zile, au akaja tukaanza mambo ya kugawana tena, unajua, afu utapata hela ndogo. Sasa ni bora mimi ngoja nikuamini, au sio? Sawa, kwa kuwa maduka yapo hapa, mimi nazungukia hivi tuwakwepe hao wana.
Sawa.
Wewe pita tu hapa. Afu tunakutana kwenye yule mwembe pale chini.
Mwembe gani?
Si mwembe ule pembeni ya yale maduka stendi.
Uwapo unaonekana? Basi sawa.
Huu hapa tunakutana wewe nusu. Oa mwanangu, nakuamini.
Wewe niamini na mimi nakuamini.
Da ndogo, da ndogo, nakuachia madini hapa. Si umenielewa mwanangu?
Mimi nimekuelewa mwanangu.
Bro, mimi ukinigeuka ni dakika 0 sikawiko kupata. Fresh mwanangu.
Basi fresh. Oya Romi. Romi. Romi sisi tumefanikiwa Romi. Romi sisi sio hapa hapa tena Romi. Romi Mungu atupe nini sisi Romi? Oh, Mungu wangu, asante sana Romi.
Chanazi, hebu nisikilize basi. Tumefanikiwa vipi mwanangu?
Romi, Romi, Romi. Kila kitu unachokifanya ujue Mungu ndo amepanga Romi. Romi.
Oh, unanichanganya mwanangu Chanazi, unanichanganya.
Mungu Romi, sisi tena sio wa hapa. Romi yake ya Mungu. Romi tunahama katika hii nyumba. Tunaenda kukaa nyumba ya kifahari. Asante Mungu wangu.
Oh, nisikilize.
Mungu anipe nini?
Chanazi, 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 Chanazi.
Asante Mungu.
Chanazi, Chanazi. Ah. Oh, mbona unanivuruga mwanangu?
Romi, Romi, tumefanikiwa. Romi sisi matajiri. Romi sisi tunaangaliwa kifedha Romi. Romi nitakununulia gari. Romi mimi nitamiliki gari. Romi sisi tena sio hapa Romi.
Ama unanivuruga mwanangu?
Romi shangilia.
Sawa. Oh, nisikilize Chanazi.
Mungu asante.
Najua kweli mwanangu kusoma umesoma. Umepata kazi nzuri au?
Romi, Romi, huwezi amini mjini wajinga hawaishi. Romi nimekutana na mtu kaja na madini. Romi hajui pa kuuzia. Romi kaniamini mimi kanipa Romi. Romi tumeuaga umasikini. Umasikini tena bye bye Romi. Romi sisi sio hapa. Romi matajiri. Mungu wangu wewe.
Ushatapeliwa wewe.
Romi madini haya kaka.
Ushaibiwa wewe. Wewe ulishagusia wapi Kigoma kuna madini?
Romi sio hapa madini.
Kigoma anazalisha sabuni na chumvi. Sasa madini gani haya? Wewe kuna dini lipo hivi? Hiki kioo cha uboya wewe. Msomi mzima unatapeliwa kizembe kama hivyo.
Hemu, sikia. Jaribu kupiga namba yangu hapa.
Kwa umempa nini na nini?
Hebu.
Piga kwanza namba yangu hapo. Wewe umechukua simu na ka 10,000 na kulikuwa kuna na ile waleti tu. Hebu apigie kwanza. Da kweli hivi vioo bana.
Ah, kwa vioo na simu na kile kafupi kako.
Hebu piga namba yangu.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa.
Da, ashatoa line.
Nitamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
Ndo mjini hapa kaka.
Shika.
Oa unyama kama kawa.
Oa, vipi? Umemaliza? Ah, mwanangu, chukua kwanza vitu vyako.
Ehe, hivi hivi mwanangu.
Kwa tushapata hii hapa.
Shingapi kwenye wallet umekuta?
Wallet kuna 10 tu mwanangu hii hapa. Jamaa
Mabisho hata unajifanya 10,000 tu.
bisho mzima hamna hata hela.
Na simu sinawaka unyama yeye.
Na simu tena hivyo. Simu. Ehe.
Singeli. Sema sio kesi.
Fresh.
Tuendee madini vioo vingine tuingie kitaa.
Hivi vile ulivikusanya eh?
Vipo vingine pale. Yaani leo kama watu wanne hivi tunapiga tunakiwasha.
Twende mwanangu.